Kama unataka kuianza safari ya kuziendea ndoto zako, ndoto za mafanikio yako ambayo umetamani kwa muda mrefu, lakini bado unashindwa uanze vipi, au unakuwa na hofu na namna ya kuanza kuiendea hiyo safari, kukifanya kitu unachokipenda ambacho kimekuwa kinakutafuna ndani, kuna mbinu tano zitakazokusaidia kuanza hiyo safari. Hizi ni muhimu sana kwa wale ambao wamekuwa wakiogopa kuanza na wale ambao wamekuwa wakijiuliza waanzie wapi. Mbinu ya kwanza ni rahisi sana. Kama unataka kuanza, anzia hapo hapo ulipo. Inawezekana una ndoto ya kufanya kitu kikubwa sana, na kila ukikifikiria au ukikiangalia hicho kitu unaona ni kikubwa kiasi ambacho haukiwezi, au unaona kwamba ni mbali sana mpaka kukifikia hicho kitu. Na kila siku ukifikiria kuanza, unasema nahitaji hiki, nahitaji fedha kiasi fulani, nahitaji watu fulani, inabidi niwe na vitu kadhaa. Hiyo listi inakuwa ni kubwa na unashindwa kuanza. Usisubirie kufika kwenye ukubwa huo ndio uanze, kwa sababu ukubwa huo ukiufikia utakuwa hauanzi tena, utakuwa unafanya. Unatakiwa uanzie hapo hapo ulipo. Unatakiwa uanze na hicho hicho ulichokishikilia, hicho hicho ulicho nacho, na uendelee kuamini kwenye nguvu ya kukua. Kila utakapomwangalia mtu mzima yeyote anatembea, anaongea, ana familia yake, kumbuka kwamba huyo kuna kipindi alikuwa ni mimba, alizaliwa kama mtoto mchanga, hawezi kujifanyia chochote. Baadaye akaanza kutambaa, akatembea. Alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote na alikuwa anasaidiwa kwa kila kitu. Lakini sasa hivi yuko hapo kwa sababu kuna sehemu alianzia. Na wewe anzia hapo ulipo, kuna siku utakuwa huko unakokutafuta. Mbinu ya pili ni kwamba anza na hicho ulichonacho. Usisubirie mpaka limtaji liwe likubwa kama huyo unayemjua au unayemuona ambaye tayari yeye anafanya, sio kwamba anaanza. Usisubirie mpaka uwe na maarifa mengi. Ni kwamba unahitaji tu kiwango fulani tu cha maarifa ya kuanzia, kiwango fulani tu cha ujuzi wa kuanzia, kiwango fulani tu cha mtaji wa kuanzia, kiasi fulani tu cha wateja wa kuanza nao, kibanda tu kidogo, meza moja. Kila kitu unahitaji kwa udogo tu ambao utakuwezesha kuanza. Ukishaanza ndo hapo utaweza kukua. Ukiamini kwenye kukua bila kuanza, hautoanza. Mbinu ya tatu, anza bila kujali waliokutangulia wamefika wapi. Ni kwa sababu kila mtu ana safari yake. Ndio maana kila mtu ana umri wake. Kuna wanaozaliwa leo na kuna wanaoondoka leo hii. Kuna ambao wanatambaa kwa sababu ni watoto, lakini kuna wanaotambaa na kubebwa kwa sababu ni wazee. Hivyo hivyo kwenye mambo tunayafanya hapa duniani, iwe ni kazi, iwe ni biashara. Kuna muda biashara yako itatambaa ni kwa sababu wewe ni mtoto kwenye hiyo biashara, lakini usipoanza hautopata nafasi ya kwamba biashara yako inatambaa kwa sababu ni mzee. Hauwezi ukapata nafasi ya kukosea kama haujafanya. Kwa hiyo usiangalie ni wapi waliokutangulia wamefika, usiangalie ni wapi wamefanikiwa mpaka wakakuogopesha, au usiangalie ni kwa namna gani wamefeli mpaka ukaona ah, na mimi nikiingia huko nitafeli. Anza safari yako kwa muda wako bila kujali wengine wamefika wapi. Mbinu ya nne, usijali safari ya mtu mwingine. Hata unapoanza kuna washindani. Ushindani sio vita. Washindani wako watakusaidia kujua ni wapi unafanya vizuri na wapi haufanyi vizuri. Watakupa somo la wewe kuboresha na kuongeza spidi ya hatua zako. Lakini ukichunguza kwa undani sana, hata unaoona ni washindani wako, kuna baadhi ya vitu hamna ushindani kabisa, kwa sababu kila mtu kaumbwa kwa utofauti na kila mtu kaandaliwa kwa watu tofauti, kila mtu ana uwezo tofauti. Huo utofauti ndo unakufanya ufanikiwe na uzipige hatua zako. Kwa hiyo usijilinganishe na huyo, usiangalie kafika wapi, usiangalie kakusema nini, usiangalie ni kitu gani anacho ambacho wewe una. Usijilinganishe, angalia ulichonacho ndani yako na angalia wale unaotakiwa kuwahudumia. Hiyo safari itaendelea, haijalishi ni watu gani watashindana na wewe. Na mbinu ya tano, yaheshimu sana mapungufu yako na anza nayo hivyo hivyo. Mapungufu hayatokaa yaishe, Mapungufu tumeumbiwa nayo binadamu. Unapopungukiwa ndio hapo anapopata nguvu mtu mwingine. Huyo mwingine ukiweza kufanya naye kazi kwa pamoja, mtakuwa na nguvu. Kwa hiyo ukiangalia sana mapungufu, hautaangalia eneo la ubora wako, na wanaokuhitaji hawakuhitaji kwa mapungufu yako hata siku moja. Unaowahudumia hawajaja kwako kutafuta mapungufu, wanatafuta eneo la ubora. Kwa hiyo unachokiweza pale ambapo uko bora, pambana na hapo, wahudumie wanaokutafuta. Kama utahitaji kuongezea kitu kilichokaa kwenye eneo lako la upungufu, ndio muda wa kushirikiana na watu wengine, kwa sababu tayari kwenye eneo lako la ubora umeishaanza, na yule mwingine akija, sio kwamba anakuja kusaidia kuanza, anakusaidia tu kusogea, na hata akiondoka hautadondoka, kwa sababu tayari umeanza na umeshaanza kusimama na umekuwa na uwezo wa kumweka kwenye eneo ambalo hawezi. Kama umemweka wewe, ina maana unamlipa, yuko chini yako. Kwa hiyo anza bila kujali mapungufu yako, anza nayo, ndo utapata nafasi ya kuyapunguzia nguvu na makali kwenye kitu unachokitafuta. Usilale, usisinzie, usiogope, usiwe na wasiwasi. Hakuna aliyekamilika, na hao ambao unawaangalia unakuwa na wasiwasi kwamba watanionaje, watanicheka, hawana muda na wewe, wako busy na mishe zao. Kwa hiyo amka, nyanyuka, anza. Waliokwisha kuanza na kuendelea na mambo yao hawana muda wa kuwacheka watu wengine, na hata wakiona unahangaika watakuelewa, kwa sababu na wao wamepitia huko huko. Wanaohangaika kukucheka ni kwamba hata hawajaweza kuanza na hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo achana nao, anza ili baadaye uwasaidie na wenyewe kuanza ukikujia. Natumaini umepata la kujifunza. Usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe, na usiache kutufuatilia kwenye video zetu nyingine. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.